Yes bwana, leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023 imekuwa ni siku moja kubwa sana kwa Rushaynah. Kama ambavyo tunafahamu, Rushaynah ni mwanamke wa Haji Manara na mpaka sasa anatumikia talaka moja. By the way, katika sheria za dini alitakiwa kuwepo nyumbani kwa Haji, lakini mpaka sasa hayupo, kwa maana kwamba kila mtu saizi yuko na issue zake. So hawakuachana vizuri watu hawa, kulikuwa kuna minong'ono mingi na stori nyingi kuhusiana na wao, ikiwemo voice ilivuja ikisikika Haji Manara akiongea kuhusiana na Rushaynah. Lakini pia majuzi kati hapa Rushaynah pia amevujisha sauti ambayo ilisikika akimlaumu rafiki yake Priska na kushangaa ukaribu ambao wako nao kati yao. So leo Rushaynah ameweza kufanya kikao ama mkutano na waandishi wa habari ambapo sababu muhimu ambayo iliyofanya kukutana na waandishi wa habari ilikuwa ni kuzindua issue ambayo walikuwa nayo private. But ukiachana na hoja ambayo alikuja nayo kwa waandishi wa habari, kulikuwepo na nafasi ya waandishi wa habari kuuliza maswali, na hapo waandishi wa habari wakauliza kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa Haji, na Rushaynah akafunguka mambo mengi kuhusiana na Haji kiuchache, lakini pia akagusia kwamba yeye hakufuata pesa kwa Haji Manara kwa sababu hata hivyo Haji hana pesa, Haji ana fedha za kawaida. Lakini pia akagusia kuonekana katika moja ya video ambayo ilisambaa mtandaoni kwamba yupo katika nyumba ya Harmonize, na yeye akajibu kwamba kuwepo pale ni kwa sababu Harmonize ni rafiki yake. Lakini pia akaulizwa kuhusiana na ukaribu wa yeye na Nasib Abdul kwa maana Diamond, akasema yeye hana ukaribu wowote na Nasib ama Diamond Platnumz. So stories zikawa ni nyingi kuhusiana na tukio hilo, na moja ya swali ambalo lilikuwa ni kubwa sana lilikuwa likimuuliza kuhusiana na mahusiano yake mapya, kama yupo tayari kwenye mahusiano ama bado. Yeye alichojibu kwamba 50-50, inawezekana yupo ama hayupo. Kwa hiyo tusubirie, kwa sababu mapenzi ya mastaa hawa huwa hajifichi always, so tutajua nini ambacho kipo kati yao. So baada ya Rushaynah kutoka public na kuzungumzia swala hilo, Haji Manara ni kama vile ametumia namna fulani hivi ya kumjibu Rushaynah. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ya mwanamke wake Ruby akiwa na ujauzito. Ni picha fulani hivi kali sana, akaambatanisha maneno ya mapenzi. Na katika caption ambayo aliandika kuhusiana na picha hiyo aliweza kusema kwamba oh yeah, mashallah mashallah, mke wangu mimi, akaweka na emoji za makopa. Najua umechoka kidogo sweetheart, but soon itapatikana heri kwako na kwetu, tuseme amin. Naendelea kukombea darling, ujifungue salama na tupate mtoto mwema atakayemjua Mungu na wazazi wake, atakayewapenda ndugu jamaa na atakayejaliwa riziki, afya, elimu na upendo kwa watu, tuseme amin. Akaweka na emoji ya kushukuru ama kuomba. Allah kuondoshee hasadi na inshallah nitakuwepo kushuhudia jambo lako mke mwema. Kamaliza na emoji ya love, lakini pia akasema nakupenda na nitaendelea kukujali. Keka na emoji za love nyingi nyingi hivi kuonesha upendo mkubwa kati yao. Ni kama Haji sasa ameamua kumjibu Rushaynah kupitia posti hii ambayo ameamua kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kumuonesha mapenzi moto moto mwanamke wake Rubina hadharani. Watu wengine mashabiki ambao walikuja comments wakazungumzia swala hilo, na wengine wakafikiria ni kana kwamba Haji Manara ameamua kutupa dongo gizani ili kusudi aone nini ambacho kinaendelea, kwamba na yeye ameridhika kutokana na kile ambacho kimetokea kati yao, asijione kwamba yeye amefanya vile basi yeye Haji kaumia, but hajaumia kwa lolote na anaenjoy maisha akiwa na mwanamke wake Ruby. Wewe unasemaje ama una mtizamo gani kuhusiana na taarifa hiyo? Hebu weka comment yako hapo. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kuendelea kutune on kwa habari kemkem na zaidi kutoka hapa Bongo Digital. Mimi ni Voice of Siaji, niite Mr. Hello again.